Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum, naomba kuuliza swali langu. Mie mwanamke nimefiwa na mume na niko na watoto saba. Inafaa kupewa zaka na niko na nafanya kazi, mshahara si mkubwa, na niko na madeni na niko na watoto wawili wanafanya kazi basi hawanisaidii kitu. Leo nikipewa zaka inafaa nipokee au nipokee au haifai? Shukran. Jawabu, zaka ni kama mwenyewe utajiangalia, je, unachokipata kinakutosha katika maendesho yako? Haikutoshi. Kama haikutoshi, wewe ni fakiri, hata kama unapata riali 2000 3,000 iko hazikutoshi kwa sababu za matumizi ya lazima, basi wewe ni fakiri. Halafu unasema una madeni, madeni unaweza kuchukua pesa kwa zaka kulipa madeni kwa pesa huna pesa yani. Kama nilivyosema huko katika clip nyingine kwamba mtu mwenye deni ina khilafu, je, anapewa zaka hata akiwa tajiri au vipi? Mwingine naam, wasema hivyo kama alivyokwenda katika hiyo kauli mwanachuoni mkubwa Abu Said Kulami na mwingine samahani, Imam Salmi na mwingine, wengine wakaona kinyume chake kama huyo Abu Said Kulami. Kwa hivyo kwa hali yote wewe utajiangalia kipato chako katika masala ya kujiendesha mwenyewe, zinakukidhi mahitaji yako wewe na watoto wako, hazikukidhi. Ikiwa zinakukidhi, basi wewe ni tajiri unahesabiwa na huchukui zaka, hata kama unapata 300 400, ikiwa zinakutosha maendesho yako na mpaka mwisho wa mwezi na unapata nyingine kila, basi wewe ni tajiri, hutoi zaka, hupoi zaka. Isipokuwa sasa hivi kuna masala hapa kwamba wewe una deni, kwa hivyo utachukua zaka hiyo kwa kulipa deni, iko zile za kutumia zinakutosha. Hazikutoshi, ni wewe ni fakiri, utachukua zaka kwa ajili ya matumizi yako na kwa ajili ya deni lako. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.